Sayyidina Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Tunaambiwa riziki za waja zinagawanywa kati ya alfajiri na kuchomoza kwa jua. Sasa inaambiwa mwenye kulala kwa huu muda kati ya alfajiri na kuchomoza kwa jua amelalia riziki yake. Yaani swala ya asubuhi ina umuhimu mkubwa. Lau mtu atapuuza akaendekeza usingizi, basi kuna kitu kikubwa zaidi atakuwa amepoteza. Na riziki tuliona si chakula peke yake. Riziki za Mwenyezi Mungu ziko za aina mbalimbali. Kwa hivyo tufanyeni bidii tupate swala na jamaa pia, thawabu zake ni nyingi zaidi kushinda ile wewe umelala unakuja unaswali peke yako. Na ukiswali na jamaa unapata thawabu nyingi, riziki yako pia unapata vile Mwenyezi Mungu amekupangia na kadhalika, insha Allah. Naam, katika ukumbusho wetu kumuhusu imamu wa zama zetu, katika kikao cha mwisho tulizungumza kuhusiana na wakati wa kudhihiri kwake, na tukaona kuna mambo mbalimbali yatakayotokea. Leo pia tunachukua sehemu nyingine ya huko kudhihiri, na tukiweza tuweza kuchukua sehemu nyingine inayotofautiana na hiyo. Na katika riwaya nataraji hatukuisoma hii, Imam Sadiq alayhi salam anasema, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, inna qaimana idha qama madda Allahu azza wa jalla lishiatina fi asma'ihim wa absarihim hatta la yakuna bainahum wa baina alqa'im barid yukallimuhum fa yasma'un wa yanzuruna ilayhi wa huwa fi makani. Hii tuliipitia kwamba Imamu alayhi salam atakapodhihiri, basi hakutakuwa na kizuizi kati yake na wale wafuasi wake, atazungumza nao, watamsikia na watamuona. Hiyo tulipitia. Sasa tuchukue sehemu nyingine. Katika kitabu kiitwacho Al-Ghaiba cha Nu'man au Nu'mani, imepokewa kutoka kwa Imam Sadiq alayhi salam, anasema kwamba ma'al qa'im ajjalallahu faraja min al-arab shay'un yasir faqila la inna man yasifu bihadha al-amri minhum lakathir qal la budda linnasi min an yumahhasu wa yumayyazu wa yugharbalu wa sayakhruju min al-ghurbal khalqun kathir. Imam Sadiq alayhi salam anasema pamoja na Qaim, imamu wa zama zetu, ajalallahu faraja, Mwenyezi Mungu aharakishe kudhihiri kwake au faraja yake, kwa Waarabu atakuwa na kitu kidogo sana, yaani watu wachache katika Waarabu watakuwa pamoja naye. Kisha akaambiwa kwamba wanaomsifu miongoni mwa Waarabu ni wengi, wanaosema Imam Zaman na kuzungumza kumuhusu ni wengi, itakuwaje tena wawe ni wachache? Akasema lazima watu watachujwa, lazima kutatokea misukosuko ya aina mbalimbali kuwachuja watu, na kutokana na huu mchujo, basi wengi katika viumbe ama wafuasi watatoka. Kwa hivyo katika kipindi hiki ndio wengi watatoka, wakiwemo hawa Waarabu ambao wengi wao wanazungumza kumhusu imamu wa zama zetu. Kwa hivyo tunaonyeshwa katika zama zile za imamu Misukosuko itakayotokea na mitihani ya aina mbalimbali itawatoa wengi, huenda na miongoni mwetu wengine tutatolewa pia kwa udhaifu wa imani yetu. Kwa hivyo watu wengi watatupwa nje. Na Waarabu wengi wakati huo pia ndio watatupwa nje kutokana na mitihani ambayo itakuwa misukosuko ya aina mbalimbali. Kisha anaendelea kusema Imam Sadiq, idha kharaja alqaim ajjala Allahu faraja kharaja min hadha al-amr man kana yara annahu min ahli wa dakhala fihi shibhu abadati shams wal qamar. Subhanallah. Asema imamu atakapodhihiri ajalallahu faraja, watatoka wengi kwa sababu ya jambo hili. Yani kwa wakati huo wengi watatoka katika wale ambao waliona ndio wanaostahili zaidi kuwa katika wafuasi wake. Wale ambao wanaona wao ndio wako karibu na imamu, watajikuta wao ndio wametoka nje, wametolewa na hali zitakazokuwepo. Kisha wataingia watu ambao wengine walikuwa wakiabudu jua na wakiabudu mwezi. Yaani watu ambao walikuwa ni washirikina wakionekana, hao ndio watakuja kumkubali imamu na watasimama na yeye. Sisi ambao tunajiona ndio tuko na imamu, tutatoroka. Kwa hivyo tunaoneshwa kwamba tusije tukajiona sisi ni bora sana na tukawadharau wale wengine. Huenda katika wao ambao wanawaabudu wasiokuwa Mwenyezi Mungu au wanamwabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu akapatikana watu bora kutushinda. Tusije tukajihisi kwamba sisi basi tuko katika, kwa sababu tunaambiwa misukosuko itakayotokea itawatoa wengi, kama Waarabu haswa ndio wenyewe, nao watatupwa nje wengi, na sisi wengine itakuwa vipi? Kwa hivyo sisi kudai ni wafuasi isitufanye kwamba tukajiona sisi ni watu bora sana. La, hata wale ambao wako nje kule wasiokuwa Waislamu na wengine wanakuwa ni washirikina kabisa wenye kuabudu jua na mwezi, hapo huenda pakawa na watu bora kutushinda. Kwa hivyo ni tufanye bidii, tuwe wanyenyekevu, na wale wengine tutamani pia waingie kwenye safina hii, kama tulivyokuwa tunaambiwa na Sheikh Abdul Ghani, Mwenyezi Mungu amuhifadhi. Tusije tukajiona sisi ni bora, la, chochote chaweza kutokea. Na kuna visa vimetolewa tu vingi kwamba kuna mtu ambaye amekuwa katika ibada ya Mwenyezi Mungu mpaka muda mfupi kabla ya kuondoka katika ulimwengu, yani kabla ya kifo chake, na akafanya jambo au mambo yakamtoa akafa hali ya kuwa ni kafiri. Na kuna mtu ambaye amekuwa katika uasi kwa miaka mingi tu ya maisha yake, lakini muda mfupi kabla ya kufariki kwake akafanya mambo yakamjaalia akawa katika njia ya Mwenyezi Mungu na akafa katika hiyo njia. Kwa hivyo sisi tunaambiwa tuchukue tahadhari. Tusije tukajiona tunafata basi tukajiona tutabaki tu hapa, tujui huko mbele. Kila saa mtu anaambia awe na hofu, hajui kitakachotokea baadaye. Pengine kutatokea misukosuko, kutokea jambo fulani, nijikute nimetupwa nje, nimetolewa nje na hali ambayo itakayokuwepo. Kwa hivyo tuwe na tahadhari. Kila saa mtu anatamani, na ndio dua hizi tunaimbizwa kuzisoma kwamba Mwenyezi Mungu atujalie tufe hali ya kuwa yuko radhi na sisi, tufe katika njia yake. Kwa hivyo kuna wakati huu ambao sisi hatujui kama tutafika katika zama za Imam, na kuna hao ambao watakutana na Imam pia, hatujui itakuwa vipi. Kwa hivyo sote tunatakiwa tuwe na tahadhari, maana hatujui mwisho wetu utakuwa vipi. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atudumishe katika njia yake hii mpaka mwisho wa maisha yetu, na atujalie tuwe wenye kusikia maneno na kufuata yaliyo bora. Walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad.